السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، معشر الصائمين، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan na tumo ndani ya ibada ya siyam kama tulivyokuwa tukiwabashiria, tukizungumziana kwamba mgeni huyu yuko njiani, na kwa kuwa tayari tuko ndani ya ibada hii ya saum, ni muhimu sana kukumbushana yale yanayofaa na tabia ambazo zimeelezwa na wanazuoni hazifungamani na masiku haya ya mwezi wa Ramadhan. Ni mazoea, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani lazima tubadilike. Kabla ya kuja katika kuyaeleza haya, turudi kusisitiza katika yale tuliyoyazungumza kwamba ni muhimu kuupatiliza muda huu na masaa na kuangalia ni kila ambalo ni muhimu wewe kujaza katika fuko lako mwezi wa Ramadhani. Moja katika mambo muhimu sana, fatir indaka saimin litanala mithla ajrihim, fanya bidii uwafuturishe wengi kila siku uliyofunga ya Ramadhani, kwa sababu unapomfuturisha mtu mmoja wewe unachukua ujira wa saumu yake. Kwa hivyo ikiwa Muislamu kila siku atajaliwa kumfuturisha Muislamu mmoja aliyefunga, ikimalizika Ramadhani atakuwa yeye amefunga miezi miwili, atakuwa na hisabu ya saum ya siku 60. Yani kwa maana kwamba kila unayefuturisha unapata ujira wake. Kwa hivyo unaondoka na thawabu za saum mara mbili, ujira wako wewe uliyefunga kamili na ujira wa yule uliyefuturisha kamili, na yeye hapunguziwi. Hili ni muhimu sana. Na masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sio kila mmoja ana uwezo wa kumfuturisha mwingine. Mtume akamwambia, la, rahisi sana, unapata ujira huo, sharbata laban au sharbata ma'in au madhqata laban, iwe ni tama la maji au glasi ya maziwa au hata unapompa tende, umeandikiwa kwamba wewe umefuturisha Muislamu. Hili ni muhimu, moja katika yale tulikuwa tuyazungumze sehemu ya nyuma. Ama tukirudi katika sulukiyatul marfudhatul fi Ramadhan, tabia ambazo hazitakiwi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Jambo la kwanza ambalo tutalieleza ambalo halitakiwi ndani ya mwezi wa Ramadhan, taamudu rabbul baiti ila al-israf fi i'dadi maidati at-ta'am, ni kufanya israfu mama akiwa nyumbani. Yani mathalan mkeo ndani ya nyumba haitakiwi kufanya kuzidisha muda mwingi zaidi katika kushughulikia chakula. Masaa ya Ramadhan mchana wake kwa unamalizika katika kushughulika tu kupika hiki, mara abadilishe kitu kingine. Yadhhabu bil amwali fi ghairi wajhiha, kwanza yule mume au mwenye nyumba itakuwa anaitumia mali yake katika njia ambayo sio. Uhakika ndugu zangu Waislamu, inna ramadhana la yujadu fi lummati min ajli ta'am, Ramadhani haikuletwa kwetu sisi kwa ajili ya kula. Kuna wengine huelewa ikiingia Ramadhani ni mwezi wa kula vyakula vizuri vizuri, mwezi wa mapochopocho. Kwa hivyo tunawapa kazi kila mama ndani ya nyumba masaa mawili matatu au masaa hata matano. Maskini mama yuko bizi kweli kweli, hata sala za faradhi zinampita.
Kwa sababu anakaanga hiki, akimaliza anatengeneza hiki, akimaliza shughuli zake amechoka taabani, magharibi watu wamesali, ni kuandalia tena waliokuja kufuturu. Hili sio lengo la Ramadhani, ndugu zangu Waislamu. Ramadhani imekuja bil ajli ta'wid ala ridha bil qalil, kutuzoesha sisi kutosheka na kichache. Na Ramadhani imekuja lengo kubwa tarwidhu nafsi ala habsiha min shahawatiha, kuifunga ile nafsi, kuizuia na matamanio yake ya kila siku, mazoea. Kwa hivyo Ramadhani ukifunga utekana ufuturu na kichache, uijibe ile nafsi mazoea na raha zake. Na vile vile rabbatul buyut, kila mama hasa ni nasaha muhimu kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasisitiza kutoa sadaka kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yani katika hali kama hii, ikiwa chakula ni kingi ndani ya nyumba, basi ahakikishe amemwangalia na jirani, amemgawia na kile anachopika awagawie majirani, badala ya kujaza vyakula ndani ya nyumba, mtu anakula hajui ale kipi na aache kipi, na baadaye pengine vinamwagwa vyakula vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma mala ibnu adamiyun wi'an sharra min batni, mwanadamu hakuna fuko analolijaza baya kama tumbo lake. Bihasbi ibni adam luqaymatin yuqimna sulba, mtu inamtosha tu yani kula kidogo kiasi ya kusimama na kuweza kufanya kazi, na akila basi agawanye thuluthi tatu ya chakula na pumzi na kinywaji. Wal afwa minkum wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.